Ujifunze kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume ndio uswa kwako, Mtume ndio kigezo kwako. Angalia masahaba vijana watatu wenye nguvu, mashababi. Unapozungumza vijana, manake ni wale mashababi walikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamkuta mmoja wa wake zake Mtume, wakamuuliza Mtume, hebu tueleze mama, tumekuja kujua amali gani ambayo Mtume amekuwa akiifanya. Wakaambiwa Mtume anafanya hiki, anafanya hiki, anafanya hiki. Walipoambiwa wakaona, mbona ni vitu simple sana, vitu vidogo sana, vitu vidogo ambavyo kwa mtu mwingine haifai kufanya vitu kama hivyo, lakini kwa sababu yeye ni Mtume amekwisha samehewa madhambi yake, ndio maana anafanya haya. Yeye ni Mtume, hata akifanya kidogo inatosha kwake. Walikuwa watatu, mmoja akasema mimi, Mtume yuko ndani anasikia. Mmoja akasema mimi nitafunga milele usiku na mchana, sintokula. Mimi siwezi kuwa nafunga leo nakula kesho, kwa sababu Mtume anafunga leo anakula kesho, kwa sababu yeye ni Mtume, lakini mimi nitafunga milele. Mwingine akasema mimi sasa nitakaa juani, sintotoka juani. Mtume anakaa kwenye kivuli, anakaa kwenye jua, mimi nitakaa juani milele. Mwingine akasema mimi nitakuwa sioi kabisa, mimi sintooa. Mtume anasikia ndani, akawasikiliza wale vijana, akaona vijana hawa wanakwenda kinyume na Uislamu, akatoka. Akamwambia, jamani, njooni kwanza, ninyi ndiye mliokuwa mkizungumza haya mlioyasema. Vijana wakasema ndiyo, sisi ndio tumezungumza hayo, tumeona kwamba ibada unazofanya wewe kwa sababu wewe ni mtume zinakutosha, lakini sisi ambao ni watu tu wa kawaida tukaona sisi tusifanye kama unavyofanya wewe, maana wewe unaona tunaona kama unafanya kidogo, sisi tuzidishe hilo ili tuwe bora zaidi. Mtume akasema ana mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam atqakum lillah, mimi ninamuogopa zaidi Allah kuliko ninyi. Mimi ninamwabudu zaidi Allah kuliko ninyi na ninamuogopa zaidi Allah kuliko ninyi. Lakini mimi akul wa anam, mimi ninakula, ninalala, wa atazawaju nisa, na ninaoa. Mimi ninamuogopa Mungu kuliko ninyi, lakini mimi ninakula, maanake sifungi milele, ninakula halafu ninalala, kama sisimami usiku kucha nikawa nafanya ibada, ninalala. Lakini kingine, atazawaju nisa, naoa wanawake. Baada ya hapa Mtume akamalizia neno moja fupi sana, akasema faman raghiba an sunnati falaisa minni. Allahu akbar. Hapa ndio mafunzo, mafundisho yako hapa. Mtume anasema faman raghiba an sunnati, yeyote atakaye kwenda kinyume na mwenendo wangu, akenda kinyume na utaratibu wangu, akenda kinyume na mafundisho yangu ambayo mimi ndo ninawafundisha, falaisa minni, huyo si katika mimi. Maana yake nini Mtume anatuambia hapa maelezo haya? Maana yake yule atakayeona kwamba utaratibu niliokuja nao mimi kwake haumfai, akabuni utaratibu mwingine, akaona huo ndio sahihi kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah kwa utaratibu huo, basi huyo si katika mimi. Ili uwe karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fata mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili uwe sawa sawa na Mtume, basi fata taratibu alizokuja nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam.